Wako baadhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya madiwani, hasa diwani wa Nanjara kata ya jirani hapa, anatapeli wananchi kwamba tuwapatia mashamba hapa, lakini anachukua fedha anaishia nazo mtini, anaweka mfukoni. Wananchi wengi wanalia hawajapewa mashamba ambayo waliahidiwa na mheshimiwa diwani wa kata Nanjara. Peoples. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna ujenzi wa barabara. Baada ya mvua kunyesha, barabara nyingi Rombo zimeharibika. Sasa barabara hizi zimeanza kujengwa kwa upendeleo. Wanaangalia maeneo ambapo kuna upande mwingi wa Chadema, barabara zile hazitengenezwi. Mheshimiwa Mkenda anaelekeza watu wake wa TARURA kutengeneza barabara kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, wakati ikizingatiwa kwamba Watanzania wote tunalipa kodi sawa, lakini barabara zinatengenezwa kwa upendeleo. Ziko barabara nyingi, hata barabara hii ya kuingia sokoni hapa ni mbovu, barabara zote za maeneo mengi huku ni mbovu, lakini barabara kwake ya kwenda nyumbani kwake imechimbwa vizuri kabisa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, cha mwisho kabisa mwenyekiti, ziko kero nyingi utazisoma hapa, lakini cha kushangaza Mheshimiwa Mwenyekiti, mbunge huyu wa Rombo wa CCM ni waziri wa elimu. Lakini cha kushangaza, Rombo tumekuwa na ufaulu umeshuka sana. Shule nyingi zimekuwa na ufaulu mdogo. Kwanza tuna walimu wachache kabisa, lakini cha kushangaza kabisa hata shule anayetokea Mheshimiwa Mkenda, Profesa Mkenda nyumbani kwake, imekuwa shule iliyofanya vibaya kabisa katika shule za mwisho kabisa wilaya ya Rombo. Peoples. Sasa yako mengi makamanda, tuweze kuzungumza yote. Mengine mwenyekiti atasoma hapa na mengine tutaendelea kumpatia. Ziko kero nyingi nyingi sana mwenyekiti. Sasa kwa sababu ya muda nisipoteze muda mheshimiwa mwenyekiti. Mheshimiwa katibu wa kanda ameniambia atatambulisha watiania wote. Kwa basi naomba moja kwa moja mjumbe wa kamati tendaji alishazungumza, kwa naomba nimlete mwenyekiti wa BAWACHA Taifa. Akishamaliza kuzungumza basi yes. Katibu wa BAWACHA, katibu mkuu wa BAWACHA Taifa, ukishazungumza kamanda, tutuletea mwenyekiti wa kanda, alafu basi baadaye yes, naye naibu katibu mkuu samahani. Kamanda yuko hapa, nimkaribishe katibu mkuu BAWACHA afike hapa azungumze, baadaye atamkaribisha basi naibu katibu mkuu Zanzibar aweze kuendelea na protokoli nyingine. Karibu sana katibu mkuu BAWACHA Taifa.
Rombo Peoples. Tarakea safi. Mko sawa sawa? Mambo vipi? Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na viongozi waandamizi wa chama chetu, itifaki imezingatiwa. Natambua muda sio rafiki, lakini naomba niongee kwa dakika mbili. Mkutano wetu wa kwanza leo ulikuwa katika boda ya Holili. Kule hali ni mbaya, maisha ni magumu, watu wamepigika. Nikasema labda Tarakea mambo yatakuwa tofauti, watu watakuwa wanang'ang'aa hivi. Lakini naona hamna tofauti na Tarakea na hamna tofauti na Holili. Kule kuna vumbi na hapa kuna vumbi. Watu wamechoka, maisha ni magumu, mmepigika ndugu zangu. Uongo kweli? Kule tulikuta soko la kimataifa la mazao halina choo. Hapa pia naambiwa soko halina choo, hamna stendi. Ndugu zangu, naomba niwaambie, chanzo cha matatizo haya yote na mengine ni Chama cha Mapinduzi. Sawa sawa? Sasa ili tuweze kuondokana na hizi kero na matatizo yanayotukabili wa Tanzania, ni lazima tuwaondoe hao watu madarakani. Sawa sawa? Chama cha Mapinduzi hakina nia ya dhati ya kutatua matatizo ya msingi ya Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Tukamalizane na watu kwenye sanduku la kura. Wangapi wako tayari? Tuhakikishe hakuna kitongoji, kijiji wala mtaa anaenda kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sawa sawa? Tukimalizana nao kwenye serikali za mitaa, mwakani tunawapeleka likizo. Wangapi mko tayari kuipeleka CCM likizo? Asanteni sana watu wa Tarakea na Mungu awabariki. Naomba sasa nimuite naibu katibu mkuu Zanzibar ili aendelee na itifaki. Karibu naibu.
Tarakea mambo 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 mambo. Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Mwamba Mbowe, mwenyekiti wetu wa kanda ya Kaskazini, Kamanda Godbless Lema, katibu mkuu Wa BAWACHA Taifa Mheshimiwa Catherine Ruge, mjumbe wa kamati kuu na mbunge wa mioyo ya watu wa Vunjo, dada mkubwa Mheshimiwa Grace Kiwelu na viongozi wote ambao kwa kweli mpo, Sheikh Kadogo, msaidizi wa masuala ya kijamii wa mwenyekiti wa taifa Mbowe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikiwa ndiye msimamizi wa ziara yako hii, kwa kweli zaidi ya kuwasalimia mambo, ninawia vigumu kuzungumza sana, na hasa nikitambua muda umekwenda sana. Itoshe kukukaribisha Rombo, na ninajua mwenyekiti wa kanda na utaratibu wake kwa watiania, lakini kwa ruhusa yako nitatoa dakika zangu mbili kwa Mheshimiwa Asenga awasalimie na kuwashukuru kwa kazi kubwa mliofanya naye mwaka 2020. Si mnamjua? Wanaomjua kama hajulikani hapa apewe nafasi. Mnamjua eh? Basi nakuomba Mheshimiwa Senga dakika mbili tu na za kwangu zile tumia wewe kuwasalimia, halafu naamini Mheshimiwa Lema ataendelea na wapiganaji wengine. Karibu sana Kamanda Senga. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Asante sana naibu katibu mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa sababu ya muda niwe nimezingatia itifaki yote. Tarakea Peoples! Peoples! Asanteni sana. Mimi nimesimama kuzungumza mambo mawili tu kwa sababu muda umekwenda. Jambo la kwanza ni kuwashukuru kwa kura nyingi sana mlizotupigia mwaka 2020, mkitambua mimi nilikuwa nagombea ubunge, lakini uchaguzi huo ukaharibiwa na marehemu mwenda zake. Leo Rombo ina madiwani 28 wa Chama cha Mapinduzi waliopangwa, waliotengenezwa na Magufuli. Leo ina mtu anaitwa Profesa Adolf Mkenda, hakupigiwa kura na watu wa Rombo, alitengenezwa na Magufuli. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2020 nilipokuja hapa kuomba ubunge, leo baada ya miaka 4 ya Mkenda kutengenezwa na Magufuli na kuitwa mbunge wa CCM, ndio kero zote hizi unazoziona, hakuna hata kimoja Mkenda amefanya. Zaidi Mkenda alichofanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, amekuwa chawa wa rais. Nda wale Wachaga mnatufahamu, mnafahamu Kichaga vizuri. Ale ndra ya rais, ndra ya Samia. Sawa sawa. Ameshiriki dhambi zote Mheshimiwa Mwenyekiti. Waraka wa maaskofu nchi nzima walipinga kuuzwa kwa bandari. Mkenda amekaa pembeni ya Samia, wameuza bandari. Mkenda ameshiriki dhambi ya kuuza misitu. Mkenda ameshiriki dhambi ya kuuza airport ya Kilimanjaro. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mkenda amebakia muda wowote wapige bei mlima huu hapa. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda, mimi naomba kwa mara nyingine niwashukuru, lakini naomba tujiandae. Kuna kitu kinaitwa kuboresha daftari. Jiandaeni, kila mmoja akatengeneze kichinjo chake kwenda kutengeneza taarifa. Watatoa siku 7. Hizi siku 7 ni waombe vijana wa Rombo, popote pale mlipo, jitokezeni ndani ya siku 7. Huu ndo msiba wa CCM. Mwende mkajiandikishe, mjiandae. Jiandaeni kwa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Waswahili wanasema ukitaka kumfukuza chizi muondoe na makopo yake. Tujiandae kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji mwaka huu, tuwapumzishe CCM, tukamalizane na mama yao aende Zanzibar akapumzike. Peoples! Mwenyekiti, nashukuru sana.
Huyu jamaa bwana amesahau kama mimi ndo niligombea makamu wa rais hata kunishukuria kwa niaba yake. Huyu ningemnyima hata uwaziri huyu. Mheshimiwa Godbless Lema, tafadhali karibu asalimie watoto.
Peoples! Asenga, umesema ukitaka kumfukuza chizi. Sasa watu wa Rombo, Hapa pamekaa sawa sawa hapa. Kule barabarani ingie katikati hapa tupate nyomi afu tupate mzuka. Mkenda anaweza akapiga ule udongo pale afu akarusha kwa Samia. Kaeni, sogeeni huko barabarani mtagongwa bure. Sogeeni, ingieni katikati hapo ndugu zangu. Ingieni hapa tafadhali sana. Ndugu zangu, huu ni mkutano wetu wa sita leo. Leo tulikuwa Rombo. Na wakifikiri ndo mwisho, tukimaliza tutakuja tena, tutakaa hapa, tutaenda kila kijiji. Hawa maboya tunataka tuwashughulikie kikamilifu hapa. Sasa mimi na mambo ya msingi sana ya kuongea na ninyi. Ndugu zangu, alisema hapa katibu wetu wa Baraza la Wanawake Taifa, tumetoka kata nyingi leo. Nyie Rombo mnaziakiwa sana, na naomba niwaambie kwa nini mnatukana. Ikiongea habari ya ulevi nchi, wanawatamka wa Rombo. Peoples, mmekuwa dhihaka ya nchi, lakini kimsingi kabisa nchi nzima hii, mimi nimezunguka na mwenyekiti na viongozi wenzangu, vijana wote wamepoteza matumaini ya maisha, wote. Unasikia Dar es Salaam, Arusha, dada zetu wanauza miili yao kwa sababu ya umaskini. Ukienda Arusha vijana wanakunywa pombe asubuhi. Ukienda Mwanza, Dar es Salaam, hawa vijana wanaoziakiwa wa Rombo wanaziakiwa kwa sababu wakiamka asubuhi hawana kiwanda wanakwenda kufanya kazi, hawana mahali wanakwenda. Mama zao ni machinga, wake zao ni mama ntilie, akifanikiwa sana ni bodaboda. Kwa kama mnaziakiwa na kutukanwa, na ziaka hiyo imekuwa aibu kwa Wachaga wote sisi, ni kwa sababu tumefanywa maskini na chama cha wajinga, chama cha Mapinduzi. Hali yenu ni mbaya, na sijui kama mnaona kesho itakuwaje. Leo nilikuwa naangalia kwenye gazeti, wanasema magonjwa yasiyoambukizwa sasa hivi yanatumia trilioni 1.4. Magonjwa yao ni kama figo, ini, kansa, sukari na presha. Zamani magonjwa haya ulikuwa yapati kwa vijana. Sasa hivi vijana wengi wanaumwa figo, wanakula ovyo, wanakunywa ovyo kwa sababu ya umaskini. Nilienda mahali kula garage, nikauziwa wali nyama bei rahisi sana. Nikasema mbona wali mwingi? Hebu tuliza wenge kijana, mbona wali mwingi? Fundi akaniambia, mheshimiwa, umewekwa amira huo. Hata chakula wanachokula watu kiko compromised kwa sababu watu hawana fedha. Vijana wote wamekuwa madereva pikipiki nchi nzima. Kijana anauza shamba ya baba yake aende akae dereva pikipiki, hakuna namna. Hii hapa ni boda. Rombo ilitakiwa iwe kubwa kuliko Moshi mjini, lakini tumetoka pale Olili, hali ni mbaya. Sasa huu masikini sio wa Mungu. Rombo mnalia maji hapa chini. Hii Rombo ni slope of Mountain Kilimanjaro. Hapa chini ukichimba kuna maji safi, sio ya chumvi. Kwamba serikali imeshindwa kuchimba maji iwape watu maji. Tumetoka Useri hapo, huku Rombo walimu wazazi ndio wanalipia wanafunzi, wanalipa walimu mshahara kufundisha wanafunzi. Na mna waziri wetu wa elimu boya huyu.
Kuelea, sio? Ndugu zangu watu wa Rombo, sisi tunakaribia kukata tamaa wakati mwingine kabisa. Hii kazi sio rahisi. Kukaa kwenye helikopta huko siku nzima, tunakuja kutana ninyi tuongee. Hii kazi mwenyekiti ameanza miaka 32 iliyopita. Kuna watu wamepoteza maisha kwenye kazi hii. Mna ndugu yenu Ben Saanane mpaka leo haonekani alipo. Mpaka leo kuna watu ndoa zao zimevunjika kwenye kazi hii kwa ajili ya kupigania ustawi wenu. Tunapowafikia na tukaambia mambo haya, tukaona mchukue hatua, mnavunja sana moyo. Nyie sio watu wa kuwa na diwani ama mwenyekiti wa mtaa ama wa kitongoji ama wa kijiji wa Chama cha Mapinduzi kabisa kabisa. Nyie sio watu wa aina hiyo. Hali yenu inasema, ziaka mnazopewa zinasema vijana hawana kazi, mama zetu wamekuwa machinga. Mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa sijaona mama mtu mzima umri wa mama yangu anauza socks za mitumba. Leo Moshi mjini mama zetu wanatoka milimani wanakwenda mjini kuuza chupi na sketi za mtumba. Wamama wanajipanga barabarani wanauza ngongwe. Unakuta mama na mtaji wa karoti galani moja. Sasa wewe kama ni bodaboda, mke wako ni mama ntilie, maana yake mtoto wako hawezi kusoma vizuri, maana yake wewe mwenyewe huwezi kutibiwa vizuri, maana yake hata kiwango chako cha umri wa kuishi kitashuka. Kama hauli vizuri, haulali vizuri, na kila saa unakunywa pombe kwa sababu ya mawazo, kiwango chako cha kuishi kinashuka. Inaitwa lifespan, inashuka. Hapa watu hawali vizuri, watu wana stress, ndoa zimeshindikana kwa sababu ya ugumu wa maisha. Mara ya mwisho hapa kuna wanawake kuambiwa na mume wako I love you, siku mlioana tu, kila siku nyumbani stress. Ajenda ya msingi ya kuwakataa CCM, ajenda ya msingi kabisa ni hali ya maisha wanaoishi wa Tanzania. Watanzania wanaishi kama watumwa, na bahati mbaya sana mnaanza kuizoea hii hali, mnaona hii hali ni sehemu ya maisha yenu, mnaona umaskini ni sehemu ya maisha yenu. Unaona mtoto wako kusoma vibaya ni sehemu ya maisha yako, unaona kukosa maji ni sehemu ya maisha yako, unaona wewe mwenyewe kuwa zobazoba ni sehemu ya maisha yako. Hakuna hatari mbaya kama kuanza kuona umaskini ni sehemu ya maisha yako, na ndio sababu hii kazi inakuwa ngumu. Tukitoka hapa atakuja Mkenda, atakuja Mkenda, atakuja ataita kikao cha nyama na pombe, na kuna watu hapa mtapewa nyama na pombe mgeuke kazi ya maana. Sasa leo people, leo nchi nzima hatuna wabunge, na ndio mimi naita mabunge wote wa CCM maboya. Mheshimiwa na Waziri Mkuu naye ni mbunge naye boya boya wote. Kilimanjaro haikutakiwa kuwa na vijana wanaoomba wanaoendesha pikipiki barabarani. Huu ulikuwa ni mkoa wa pili kwa viwanda Tanzania, viwanda vyote vimekufa. Huu mkoa baba zetu tuliwaona walikuwa wanalima kahawa, mama zetu hawakuwa wanauza mboga barabarani, mama zetu walikuwa shambani. Leo kahawa haina biashara, haina bei. Kahawa ni zao la pili duniani baada ya mafuta, bidhaa ya pili duniani kwa kuuzwa kwenye soko la dunia ni kahawa. Kahawa. Lakini tumeshakata kahawa Kilimanjaro yote, na kahawa yetu ilikuwa ni Arabica. Leo vijana ambao wangeuza kahawa Arabica leo wanauza mashamba, wanakuwa madereva pikipiki. Alafu wanakuja hapa wanawaambia hizi pikipiki ni ajira. Mwambie Mkenda mpeleke mke wake akaendesha pikipiki kama pikipiki ni ajira. Mwambie Mkenda mpeleke mtoto wake akaendesha pikipiki kama pikipiki ni ajira. Mwambie Samia amchukue Abdul ampeleke kwenye pikipiki. Mwambie Kikwete, mwambie Ridhiwani atoke bungeni. Kuendesha Bodaboda sio ajira. Vijana wamekosa mahali pa kwenda, wameamua kujiajiri katika shughuli ambazo zinawaua na kuwavunja miguu barabarani. Peoples. Sasa watu wa Rombo, nyie mna historia ya kuchagua mageuzi. Situvunje moyo. Hawa viongozi wetu wa chama, wilaya, hata kata hawalipwi hata shilingi moja kutoka makao makuu. Ukiona wameandaa mkutano ama wamefika kwenye mkutano, wamekuja kwa nauli zao. Nyie wananchi, msiposhikamana na chama kimoja mkakijenga kikawa imara, kuna siku wake zetu watabinaifishwa chini kabisa, nakwambia. Sababu hali inazidi kuwa mbaya, maisha yanazidi kuwa magumu, matumaini yanazidi kupotea. Na ndio sababu hata ukiangalia kero, TASAF imekuwa mwiba. Kwa TASAF yenyewe ni umaskini. Unampa mzee 20,000 imsaidie nini? Hii TASAF yenyewe ni umaskini. Nchi hii ilivyo na rasilimali nyingi haikutakiwa kuwa na program kama hizi. Haikutakiwa. Haikutakiwa na program. Hii ni program ya kimaskini. Baba yako anapewa 20,000 30,000 kwa mwaka, inamsaidia nini? Sasa hivi baba yako analimishwa ili apate hiyo pesa. Unakuta mama wa miaka 70 80 anapewa kazi ya kuchimba mitaro. Umaskini. Umaskini. Wazee nchi hii walitakiwa walipwe pensheni bila kupelekwa barabarani, tena pensheni itakayowasaidia kuishi maisha bora. Nchi hii ni ya kwanza duniani kwa kuwa na mbuga nyingi za wanyama, lakini ya kwanza duniani kwa kuwa na viongozi wajinga. Tuna Serengeti, tuna Ngorongoro, tuna Manyara, Mikumi, Ruaha, Burigi, siwezi kuzitaja hapa. Ina mlima Kilimanjaro, mlima mrembo duniani kuliko milima yote, mrembo, na mlima wa pili kwa urefu duniani na wa kwanza kwa urefu Afrika. Ungeweza kukomandi watalii milioni 2 ama 3 waje kwa ajili ya mlima kila mwaka. Maana yake Kilimanjaro isingekuwa na dereva bodaboda, watu wote wangeajiriwa katika sekta ya utalii. Dubai ni jangwa, wananunua tembo Tanzania, faru Tanzania. Dubai wanapokea watalii milioni 20 kila mwaka kwa tembo waliowafungia kwenye fence. Sisi tuna tembo Mkomazi, Tarangire, Manyara, Mikumi, Katavi, kila mahali. Nchi hii ina mbuga zote za wanyama na mlima Kilimanjaro na beach, inapokea watalii 600,000 kwa mwaka. Moroko inategemea utalii wa beach na nyumba za kale, inapokea watalii milioni 8 mpaka 12 kwa mwaka. Sisi tuna kila kitu, watalii 600,000. Ukipokea watalii milioni 10 kwa mwaka, utatengeneza ajira milioni 30 kwenye utalii. Ukitengeneza ajira milioni 30 kwenye taifa la watu lenye idadi ya watu milioni 64, maana yake ni kwamba utakuwa na zawadi zaidi ya watu milioni 30 wanatakiwa kuajiriwa. Nchi hii haina watu milioni 30 ambao wana kazi, kwa sababu kuna watoto zaidi ya milioni 25. Maana yake ni kwamba ungeajiri watu wako wote na ungeenda kutafuta watu wengine Rwanda, Burundi, waje waingie kwenye soko. Tunaongozwa na wajinga men. Wajinga. Wajinga. Hiyo ni utalii pekee yake. Nchi ina dhahabu, ina Tanzanite. Nchi ina Tanzanite, ina almasi, ina gesi. Nchi hii ina gesi. Nchi hii ina gesi, alafu watu wanapikia kuni. Peoples, peoples. Nchi hii kwa chakula ina mazao yote ya chakula nchi hii. Tanzania Inaagiza ngano ya bilioni 700 900 kila mwaka, bilioni 700 900. Tanzania ilikuwa na mashamba ya ngano Hanang, Katesh, mradi wa Mkanada na Mtanzania, ikafa na Nyerere. Kungekuwa na yale mashamba yanafanya kazi leo, bilioni 900 ikawa inabaki Tanzania, Manyara yote na Singida, vijana wasingekuwa barabarani wanaongoza barabara, wangekuwa mashambani wameajiriwa na wanalipwa na watu wanasoma vizuri. Ujinga. Nchi hii inaagiza mafuta ya chakula bilioni 400 kila mwaka ya chakula. Alizeti inaota Kilimanjaro, inaota Katavi, inaota Iringa, inaota Njombe, inaota Rukwa, inaota Morogoro, inaota Manyara. Alizeti inaota kila mahali. Mawese yako Kigoma. Tunaagiza mafuta bilioni 500 400. Ndugu zangu, ungekuwa na sera nzuri ya mikopo ya riba nafuu ya muda mrefu kwa wakulima, pesa hiyo ingebaki Tanzania na vijana wangeajiriwa mashambani. Sasa nyie watu wengi nimeona maswali kwenye mtandao. Sasa Chadema wameacha habari ya katiba mpya. Chadema waongelee tume huru ya uchaguzi. Tunaiongelea. Tumegundua bunge lote ni lao. Chochote wanachotunga wanatunga kwa ajili ya uharibifu. Tume huru ya uchaguzi ni hasira ya wananchi. Hasira ya wananchi itawafanya wa maboya wawe na adabu kwenye boksi la kura. Hapa mkitaka kushinda uchaguzi, msimamo ni huu: heri vita inayotafuta haki na usawa kuliko amani inayopumbaza na kuzalisha utu wa binadamu. Mkipiga kura ya mtaa kijiji, mtendaji akataka kuzingua, mwambieni tutaibiwa wote parapanda. Mimi kule ameleta boya mmoja anaitwa Makonda. Mmemsikia? Watu wamesema Mheshimiwa Lema utaibiwa kura. Sikiliza, sikiliza. Mimi siibiwi kura, nitamuiba anayetaka kuniibia kura. Tamuiba anayetaka kuniibia kura. Sasa Rombo mnasemaje? Tusiende kwenye uchaguzi, tusiende kwenye uchaguzi kwa sababu amekataa kutoa katiba mpya, ama twende kwenye uchaguzi na uso wa mbuzi? Twende kwenye uchaguzi na uso wa mbuzi. Sasa mnasema oh, sasa mheshimiwa, Mheshimiwa tutauawa sisi. Hawa jamaa, sikiliza brother, sikiliza. Dhambi mbaya na kubwa kuliko zote duniani ni uoga. Ni bora ufe unapigania haki kuliko uje ufe na taifa. Utakuwa boya wewe. Na ukienda mbinguni ukae uzunguni, unakaa uswahilini kule. Nakwambia, hata mheshimiwa, mbona ulikimbia nchi? Ulikimbilia Canada. Mimi zilikimbia nchi, mimi nilisikia sauti ya Bwana.
Lema, chukue mama na mtoto utoke naye.
Ungefanyaje ingekuwa wewe? Ungefanyaje? Baadaye nimekaa kule, sauti ikarejea tena.
Lema, yule aliyekuwa anatafuta roho yako hayupo sasa, yuko Chato amepumzika, unaweza kurudi.
Ndipo sasa niko hapa na mheshimiwa mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti, kabla sijakaribisha eneo hili, hapa ndipo alipouawa yule binti, ile kesi ya Malisa, ambao nafikiri Mkenda ndio ameshawishi ile kesi iende mahakamani, sio? Ana makosa mengi sana huyu Mkenda, sana sana. Kwanza alikwenda kinyume na azimio la kanisa Katoliki ambao ni muumini wake, sio? Sasa wewe mtu ambaye amekataa hata muafaka wa mahali ambako amepewa sakramenti ubarikiwe na kila kitu, wewe unaweza kuwa mbunge wako? Wangapi wanasema huyu mtu hatuko naye tena? Wangapi watajiunga na chama chetu kujiandikisha na kuwa na chama? Leo mwenyekiti kuna kitu atafanya hapa. Tutaunda task force ya msukumo ya kuhakikisha kwamba hii Tarakea, vijiji vyake na vitongoji vyake vyote vinavyozunguka na kata nyingine, CCM haitapata kura hata moja. Sasa kuna watu wanasema mheshimiwa huyu ni waziri, tutamwangushaje? Hapa mshamchapa chini, mshampiga mramba chini hapa. Mimi kweli nilimpiga Basila chini. Hakuna watu laini kama maini kuangusha kama mawaziri hawa, sio? Kwa sababu mojawapo ya kumwangusha, hawasimamii nafasi ya wananchi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
La mwisho, mtoto wa Mkenda anasoma shule ya kata. Nani waziri wa elimu wa nchi? Sasa swala la kujiuliza, kama mtoto wa waziri wa elimu anasoma international school, asomi shule ya kata, maana yake watoto wenu huko wanakwenda ni chenga. Chenga, sawa? Chenga, sawa? Ukiona waziri wa afya anaenda kucheki afya India, na wewe fanya mpango nenda India. Ukiona waziri wa elimu mtoto wake anasoma international school, anajua watoto wenu huku wanaenda kukua, hawaendi kusoma maarifa. Shule zetu hazifundishi maarifa, hazifundishi ubunifu, na wao wanajua. Ndugu zangu, tukiungana pamoja, tukashikamana, tukawa majasiri, sisi ni tume huru ya uchaguzi. Tukiungana pamoja, tukawa majasiri, sisi tutaipata katiba mpya, au watu tutawaondoa madarakani. Kazi ni moja, kazi ni moja tu, ujasiri uliopitiliza na kwamba sasa tumechoka kuishi kama watumwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nichukue nafasi hii kama utajali dakika moja tu, alafu nisahau kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, 11:30. Watiania, hebu njooni mara moja hapa mbele wote. Watiania tafadhali. Sababu Pamela nyie mmenishtua wana. Ndugu zangu, tunawatiania wa ubunge. Watiania maana yake ni kwamba vijana ama wababa na wamama ambao wameonyesha interest ya kugombania ubunge jimbo hili la Rombo mjini. Hata wewe huko kama unashawishika kwamba unaweza ukawasaidia watu wa Rombo, njoo kama mtiania. Haijafungwa, andika barua kanda, utapewa maelekezo ofisi ya wilaya. Watiania madiwani, huu ni wakati wenu, mtie nia kwenye udiwani ili mshiriki mchakato wa kupata wenyeviti wa serikali ya vijiji na vitongoji. Sasa tunaanza na mmoja mmoja anawasalimia na wengine kadhaa wako hapa, lakini katika mikutano yote itakayofanyika, chama wilaya kitawapangia shughuli za kufanya na watajenga chama. Siku ya mwisho watakwenda kwenye michakato ya chama, chama kitaamua. Niwahakikishie kama chama kanda ya kaskazini na taifa tunajua thamani ya Rombo na tunajua umuhimu wa Rombo, tutawaletea chaguo jema sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kushinda uchaguzi wa 2025. Pamela, karibu.
Asante mwenyekiti. Makamanda peoples. Peoples. Ile salamu yetu vijana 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 vijana. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, umati huu unaoona mbele yako, kwanza kabisa unaonyesha nyuso za faraja kwa sababu wamekumbuka kwamba Chadema ni chama cha ukombozi na walilala kwa miaka 5 kwa sababu ya mwenda zake. Sasa Chadema imerudi na imerudi kwa nguvu kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hao unaona mbele yako ni watu waliozaliwa chini ya mlima huu, ambapo hapa eneo lote unaloliona lina forest. Lakini wakazi wa Tarakea, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawanufaiki na msitu huu wa hapa juu. Msitu wa hapa juu kuna maeneo ya mashamba ambapo wana Tarakea pamoja na Rombo kwa ujumla walitakiwa wanufaike. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa wanauziwa bei ya chini kabisa ya kipande ni shilingi 800,000. Mwananchi wa Tarakea au Rombo kwa ujumla hawezi kulipa shilingi 800,000. Mwisho wa siku viwanja vyote vinakwenda kwa watu wenye uwezo. Uongo kweli? Kinachosikitisha kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa hasa wazee na walemavu pamoja na kaya maskini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ile misaada inayokuja ya TASAF kabla haijawafikia wanapewa kazi za kulima barabara. Jamani, ni masikitiko makubwa mno. Wazee wanalimishwa barabara, watu ambao ni wagonjwa wanalimishwa barabara, mwisho wa siku wanapewa shilingi 5,000 10,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, CCM ni janga la taifa. Sisi Rombo tunasema tutawafukuza masalia ya mwenda zake kwa matendo. Makamanda Peoples, vijana wamesema tutakaa vituoni na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kitatangazwa. Sawa? Sawa jamani, kama tulivyozungumza, vijana tutafanya kazi, tutaamsha amsha, Rombo haina kulala, Zake. Asanteni.
Makamanda peoples. Mwenyekiti wa kanda, asante kwa kunipa fursa hii. Tushazungumza kidogo na makamanda. Mimi niliwaambia nitakuja Rombo chama kikinipa ridhaa, na niliwaambia mjiandikishe wote, alafu tutafanya kazi moja. Huyu Mkenda kama hapa panatoka viazi, lakini ameshindwa hata kubuni kuwe na kiwanda tu cha crisps hapa, mimi si nitaomba msaada kwa viongozi wa juu, nitashughulika naye mwenyewe, nyumba kwa nyumba nitamalizana naye. Kwa tutulie, tusubiri chama kiamue, na sisi tutakuja kufanya kazi hapa ya kuhakikisha mmejiandikisha wote, na daftari likija mmeingia wote kwenye daftari, na serikali za mitaa wote tumewaanua, kama alivyosema Asenga, kutaka kumfukuza kichaa, malizana paka na makopo yake. Tutaanza na makopo yake kesho kutwa, nitakuwa na nyie. Mimi nawapenda sana, Mungu awabariki. Peoples, wa wale ambao walifika wakati chopa inatua, nilishazungumza. Naitwa Boniface Kimario, nimezaliwa hapo Useri, lakini naishi Arusha. Nimekuwa katibu mwenezi wa jimbo la Arusha kwa kipindi cha miaka 5, nimekuwa kiongozi kwa kipindi cha miaka 10. Kuna uzoefu wa Arusha, nitakuja nao tuushe hapa. Nawapenda sana.
Watu wa Tarakea peoples. No hate, no fear. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chadema Taifa na delegation yako yote, na nimkaribishe sana Rombo Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi naitwa Andrea Lemnge Oiso. Kwenye mabano unaweza ukaandika mwana wa Rombo. Nimezaliwa Rombo, nimekulia Rombo. Nimepata msukumo wa kuitumikia jamii ya Warombo kama mwakilishi wao endapo chama changu kitanipa ridhaa. Hivyo niwaalike tushirikiane pamoja kuhakikisha tunaiondoa serikali kandamizi ya CCM madarakani. Peoples! Peoples! Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu jambo moja au mawili kwa sababu watu wa Tarakea wanataka kusikiliza. Hapa Tarakea, pamoja na mji unavyoona mkubwa namna hii, serikali ya CCM haijaona kabisa kama kuna haja ya kuweka huduma ya dharura mahali hapa, ikiwa na maana ya gari la fire. Watu hawa hawana gari la fire. Na wakati huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinakusanywa fedha kwa wafanyabiashara shilingi 400,000 kwenye maduka makubwa kwa ajili ya kuchangisha michango ya fire, na hakuna gari mahali hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna choo mahali hapa cha stendi hii kama alivyosema mwenzangu awali. Lakini pia mlima ule Kilimanjaro ule pale unaonekana, lakini hapa Tarakea maji ni ya mgao. Inashangaza sana. Lakini vijana wa Tarakea na vijana wenzangu wa Rombo kwa pamoja, nataka niulize swali hili moja kwenu kwamba je, vijana wa Rombo thamani yao ni shilingi 5,000 anazogawa Mkenda? Juzi amekusanya bodaboda akawapa milioni 1 wakagawana kidogo wauane. Zile shilingi 5,000 ndio thamani yetu sisi vijana wa Rombo? Kila ambaye yupo tayari kumfukuza Mkenda nyosha mkono juu namna hii. Hebu sema ai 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 ai. Peoples! Mbarikiwe sana wana wa Rombo na Mungu awabariki sana.
People! Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana mheshimiwa, na naomba sana msamaha. Huwa naelewa mimi na Salumu watu nakuelewa usoni.
Muoneshe mwenyekiti bango hilo, muoneshe. Muoneshe. People! DJ. People!
Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi.
Asante sana. Asante, bango nimeliona, lisogeze ili wananchi tuonane tafadhali. Asante sana, nimeshaliona.
Mabango hebu niyasome ili wananchi wasikie yaliyoandikwa. Msitu wetu hauna manufaa kwa wazawa. Asante. Bei ya mashamba ya forest ni chanzo cha umasikini. TASAF imekuwa mwiba kwa wanufaika. Waliomaliza shule za kata wageuka watoto wa mtaani. Ukusanyaji wa mapato TRA umekuwa kandamizi kwa wafanyabiashara. Basi pumzikeni ndugu zangu, ya kunjeni mabango yenu, nimeyasoma, nimeyaelewa, asanteni sana. Sasa ndugu zangu, wana wa nchi, wana wa Rombo, tumsifu Yesu Kristo. Nazungumza Rombo nikijua nazungumza na watu jasiri sana, watu ambao mmekuwa ni wapiganaji wa miaka mingi, sio tu kwenye siasa, bali mmekuwa ni wafanyabiashara wa mfano katika nchi yetu. Rombo imezalisha wafanyabiashara wengi wa kitaifa na kimataifa. Rombo ni watu wa kazi, watu wa kazi za mkono. Leo huu ni mkutano wetu wa mwisho katika jimbo la Rombo. Tumefanya mikutano kwenye senta zote kubwa za Rombo. Tumeanzia Holili, tumekwenda Mkuu, tumekwenda Mashati, tumekwenda Useri, sasa tuko Tarakea, tutalala Tarakea, kesho tunakwenda jimbo la Vunjo. Hii ni sehemu ya ziara yetu ambako naambatana na viongozi kutoka kanda ya kaskazini kutembelea mikoa minne inayounda kanda ya kaskazini: mkoa wa Manyara, Tanga, Kilimanjaro na Arusha. Tulianzia Arusha, nikafika Namanga kwenye mpaka wa Tanzania na Kenya. Tukaendelea na ziara, nikaenda Manyara, nikaenda Tanga, nikafika Horohoro kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania. Nimekuja Kilimanjaro, nimeanzia Holili kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania, na ninamalizia Tarakea kwenye mpaka mashuhuri na maarufu wa Kenya na Tanzania. Kwa nini nimetanguliza Kenya na Tanzania? Inawezekana ndugu zangu wa Tarakea, ndugu zangu wa Rombo, Watanzania wengi wanaishi maisha ambayo wanafikiri ndio Mungu aliyowapangia. Ninyi ambao mko mpakani na Kenya, mnapaswa kuwa mashuhuda wa utawala wa nchi yetu dhidi ya utawala wa Kenya. Ukikaa mpakani unaona malori yanakwenda Kenya. Malori haya yamebeba bidhaa za mashambani. Uongo kweli? Zaidi wanapeleka siku hizi mkaa, makaa ya mawe. Tulia basi. Makaa ya mawe kwa mwaka mmoja uliopita umeingiza mapato ya dola za Kimarekani milioni 238 ambayo ni sawasawa na shilingi bilioni 600. Tunauza Kenya, tunauza China, tunauza India. Nini? Haya magari yote yanapeleka bidhaa Kenya, mkaa wa mawe. Jiulizeni, kwa nini mkaa huu wa mawe unatolewa Ruvuma, haujatolewa Moshi wala Tanga? Huu mkaa wa mawe unatolewa Ruvuma, unatoka mkoa wa Ruvuma unaingia mkoa wa Njombe, unapita Njombe unakwenda mkoa wa Iringa, unatoka Iringa unakwenda mkoa wa Morogoro, unatoka Morogoro unaingia mkoa wa Pwani, unatoka Pwani unakuja Tanga, Tanga unaingia Kilimanjaro, unakwenda Kenya. Hakuna mkaa wa mawe unaoshushwa Moshi, hakuna mkaa wa mawe unaoshushwa Tanga, hakuna mkaa wa mawe unaoshushwa Njombe, Iringa, kwa sababu hatuna viwanda. Oneni ushuhuda tunavyouza malighafi ya kutengeneza viwanda, tunauza kwa majirani,
Wenzetu wana akili, sisi tuna viongozi wenye akili za matope. Peoples. Kwa hiyo tunauza mkaa, unabomoa barabara zetu kuanzia Ruvuma mpaka mpakani hapa, tunapeleka Kenya. Ni hivi, nimekwenda Tanga. Tanga wanauza, wana matunda mengi. Tanga nzima hakuna kiwanda kimoja cha matunda. Matunda yanapelekwa Kenya, na malori yakienda Kenya yakarudisha bidhaa Tanzania. Huwezi kuona biashara yoyote ya mazao ya kilimo yanatoka Kenya yanaletwa nchini. Mmeshawahi ona je? Mmeshaona nyanya kutoka Kenya kuja Tanzania? Mmeshaona kitunguu kinatoka Kenya kuja Tanzania? Mmeshaona mahindi yanatoka Kenya kuja Tanzania? Sisi wa Tanzania ni watu wa hovyo, na Wakenya na wasifu wanajua kututumia. Yaani sisi kazi yetu ni kulisha Wakenya, kulisha viwanda vya Kenya. Wenzetu wana serikali zinafikiria, sisi tuna serikali matope. Ni hivi, Tanga imekwenda mpaka wa Horohoro kule, boda ya kwenda Mombasa, na hata Tarakea na Holili, machungwa yanapita hapa kila siku, uongo? Yanakwenda Kenya. Kenya wanajenga viwanda, vinaajiri watoto wao, vinachakata machungwa Tanzania, wanakamua juice, wanafunga kwenye package, wanarudisha Tanzania. Tunanunua juice. Tuna akili, tuna matope. Kila lori unayoiona inakwenda Kenya ni ajira ya vijana 20 wa Tanzania inapelekwa Kenya. Kenya wanatutumia sisi, tumekuwa shamba la babu la Kenya, na hacha waendelee hivyo hivyo mpaka tutie akili. Mahindi nimekwenda Holili, eti tunajisifu tuna soko la kimataifa la mahindi Holili. Mahindi tunapeleka Kenya. Kenya wanajenga viwanda, wanatumia mahindi ya Tanzania, wao hawana mahindi. Wanasaga unga, wanaupa majina matamu matamu, sembe chapa kitambi, nacheka. Wanarudisha Tanzania mahindi walionunua kwa shilingi 500 wanakuuzia unga shilingi 5,000. Uongo kweli? Akili matope. Nimekwenda Namanga, kabla ya Namanga nilikwenda Karatu, eneo la Mangola kule Mangola, kwenye ziwa Eyasi. Watu wa kule wanalima vitunguu vyenye ubora wa juu sana. 90% ya vitunguu vilivyoko ardhini kule Mangola vimeshanunuliwa na Wakenya, wanavipeleka Nairobi, wanajenga viwanda vya kuchakata na kupaki, wanaweka kwenye kilo 2, 3, 4, 5, wanaandika produce of Kenya, yani mali ya Kenya. Wanauza Dubai, wanauza Saudi Arabia, wanauza Misri, wanauza Ethiopia, wanauza Abu Dhabi. Hivyo Tanzania tuna akili. Alafu kuna mijiji tumekaa serikalini miaka nenda miaka rudi, haiwezi kututoa Tanzania kwenye umaskini wetu. Bila viwanda, bila viwanda, watoto wetu hawa, haki ya Mungu, kuna siku tutakuja kuchinjana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kila mwaka tunazalisha watoto wasiopungua 1,500,000 wanaingia barabarani. Wako waliomaliza darasa la 7 hawana pa kwenda, wanaingia barabarani. Wengine wanaishia form 2, wengine form 3, wengine form 4 wanafika, wanarudi barabarani. Wanafika form 6 tunatupa barabarani. Siku hizi hata chuo kikuu tunawatupa barabarani. Uongo kweli? Matokeo yake tunazalisha watoto 1,600,000 kwenye vyuo vyetu leo na mashule kuanzia msingi. Uwezo wa uchumi wetu kuchukua vijana wakapata ajira pamoja na serikalini hawafiki watoto 300,000. Watu 1,300,000 wanaingia barabarani kufanya kitu ambacho wazungu wanaita scavenging, yaani wanaokoteza okoteza maisha. Zamani baba ukiwa na mtoto anakwenda chuo kikuu unasema neema imekuja kwenye familia. Leo mtoto anamaliza chuo kikuu anarudi kwa baba yake na mama
Yake mwenye shamba robo eka anahemea. Uongo kweli? Tuna akili ya watu ambao sijui wanatupeleka wapi. Sasa hilo ni moja, kwamba serikali ya CCM imeshindwa kujenga uchumi ambao utaliondoa taifa letu kwenye matatizo. Ni hivi, wazungu wanasema it's economics period, yaani ni uchumi, biashara inaishia hapo. Tukiweza kujenga uchumi wa nchi yetu kama walivyofanya Wakenya, tutajenga barabara nzuri, tutajenga masoko haya, tutajenga mashule mazuri, tutalipa walimu vizuri, tutalipa askari vizuri, hospitali zetu zitakuwa na vitendea kazi na dawa. Kama tuna uchumi, tunaua uchumi wetu wenyewe. Hii serikali imekalia wizi na wananchi hamjakasirika. Ninyi ni Wakenya, nyinyi ni jirani ya Wakenya, si ndio? Hebu niwaulize wananchi wa Tarakea, niwaulize Tarakea, nyie mko mpakani hapa, ni watoto wangapi wa Tarakea, wa Rombo wanaosoma Kenya? Watoto wangapi? Ni watoto wangapi wa Kenya wanaosoma Tarakea ama wanaosoma Rombo? Hebu fikirieni hilo. Nauliza tena, kuna mtoto mmoja tu mnayemjua anayetoka Kenya kuja kutafuta elimu Tanzania, yupo? Na watoto wa Rombo mpaka wa chekechea mnakimbilia Kenya kuemea. Uongo kweli? Fikirieni, tuna serikali ya namna gani? Nilikwenda Holili leo, naambiwa kuna mkuu wa wilaya eti amekwenda pale anajaribu kuzuia mkutano wa Chadema. Fala tu. Yaani tunatawaliwa na viongozi wengine, ni bahati mbaya sana. Hawakuwa wilaya. Kila wilaya kuna mkuu wa wilaya, kila mkoa kuna mkuu wa mkoa. Watu ambao hatukuwahi kuwapigia kura. Uongo kweli? Kenya hapo, Kenya, kiongozi wa mwisho wa Kenya anachaguliwa na wananchi. Kenya hawanaga biashara ya vijiji kama sisi. Kiongozi wa chini kabisa Kenya wanamuita MCA, ambayo kirefu ni kama diwani wa Tanzania, Member of County Assembly. Wanachagua wabunge, wanachagua maseneta, wanachagua magavana. Magavana ni kama wakuu wa mikoa. Wao wana mikoa yao wanaita county, wenye 47. Gavana anapochaguliwa anasimamia wananchi na rais hawezi kumfukuza kazi gavana. Leo Tanzania, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wote wamekuwa machawa wa rais, kwa sababu rais akigeukia hivi anaweza akambadilisha kazi kesho. Uongo? Kila siku rais anabadilisha watu kazi. Kwa hiyo viongozi wote wa serikali hawana uwezo wa kumwambia rais ukweli. Wote wanamwambia rais maneno ya kumfurahisha rais. Lakini tunaosafa ni sisi wananchi. Wananchi wa Rombo hatuna hasira za kutosha. Hivi viongozi wa serikali yetu wanatufanya sisi wananchi misukule, kwa sababu wananchi hatukasiriki. Leo nilikuwa tuko mkuu, akakinitumia picha mwandishi mmoja wa habari, sitaki kumtaja hapa, ananionyesha msafara wa magari ya makamu wa rais Uvinza Kigoma. Mheshimiwa Mpango, huu msafara huu una washangingi yanaonekana hapa yako karibu 60 yanayoonekana kwenye picha, yaani mpaka picha imekata magari yanaendelea. Ni hivi, huu ni uhuni, na hivi ndio vitu vinavyowafanya ninyi mnakuwa masikini. Waziri huyu ni makamu wa rais, anatembea na msafara wa magari 70 100. Haya magari hawaweki mkojo, wanaweka petroli, wanaweka diesel. Hii diesel hawanunui wao, hii diesel inanunuliwa na kodi yenu. Sijui mnanielewa. Waziri anakwenda, waziri mkuu, magari 70 80, rais ndio sijui ni ana ngapi. Magari haya yanaendeshwa yote na madereva. Hawa madereva wanalipwa mshahara, na mbali na Mshahara, wanalipwa posho kwa kuwa kwenye msafara wa makamu wa rais. Hayo magari yamebeba maofisa wa serikali ambao wote wameacha kazi zao maofisini, wanakwenda kumsindikiza makamu wa rais, nao wanalipwa posho. Hawa watu wanatufanya sisi wajinga. Kama hebu hii picha isambaze kwa wananchi, angalieni upumbavu kama huu. Rais anaweza akatembea na magari 10 yanamtosha, magari 80 ya kazi gani? Sijui mnanielewa. Magari yote hayo, kila gari moja ni milioni 400. Alafu watu wa Tarakea mnakosa choo, watu wa Tarakea mnakosa stendi, mnakosa soko, alafu mnacheka na mtu. Tunavuna mabua kwa sababu tumeamua kucheka na watawala wetu. Sijui mnanielewa. Hawa watu wanakusanya kodi, kodi mnalipa nini? Kisha serikali inafanya matumizi ya anasa. Hawa wote kwenye magari hayo, hawa wote wanatumia hayo magari hapo, wanalala nyumba za serikali, wanalipiwa umeme, hawajui kununua umeme, wanalipiwa petroli ya kutumia kwenye magari hayo. Magari yanatengenezwa kwa kodi zenu, sio hela ya serikali. Unajua kuna watu wanasema ni hela ya serikali, sio hela ya serikali. There is nothing like government's money, there is only taxpayers money. Sijui mnanielewa kizungu hicho. Sasa nachokisema ni nini? Hawa viongozi, nanyi angalieni viongozi hapo muelewe naongelea nini. Nachosema ni nini? Watanzania hatujaonyesha hasira dhidi ya watu walioshikilia maisha yetu. Sikiliza, siasa ni maisha. Wanasiasa na siasa ndio wanaamua utembee barabara ya lami ama utembee barabara ya vumbi. Siasa na wanasiasa ndio wanaamua watoto wenu wasome shule gani. Nimesema maneno haya Hussein, narudia hapa. Mara ya mwisho nilikuja kumzika rafiki yangu Michael Shirima Rombo, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa Precision. Kwenye msiba wa Michael Shirima nikawaambia CCM, huyu mzee ametumikia mambo makubwa kwenye nchi hii, lakini ninyi mlimtesa badala ya kumsaidia. Michael Shirima aliniomba mimi nimsaidie bungeni, niongee na waziri mkuu aruhusiwe kujenga chuo cha marubani wa ndege Moshi, kwenye Moshi Airport. Nikaenda Dodoma tangu wakati wa Kikwete na nikarudia wakati wa Magufuli. Nikamwambia waziri mkuu wakati ule Pinda, Michael Shirima mkurugenzi wa Precision anataka kujenga chuo cha marubani Tanzania, anaomba mumkodishie uwanja wa ndege wa Moshi, watoto wetu wafundishwe urubani. Tanzania nzima, ndugu zangu wa Rombo, hatuna chuo cha marubani. Kenya wana chuo cha marubani, Uganda wana chuo cha marubani kinaitwa Soroti na South Africa. Tanzania nzima hatuna chuo cha marubani. Mimi hapa natumia rubani. Rubani wangu ni South Africa, mzungu ambaye analipwa dola 10,000 kila mwezi kurusha helikopta, ambayo ni sawa sana shilingi milioni 28 ya Tanzania. Hawa watoto wa Rombo hawa wangekuwa wamesoma chuo cha Michael Shirima kingeruhusiwa, leo tungekuwa na marubani watoto wa Tarakea. Uongo kweli? Tungekuwa na marubani watoto wa Mwanza. Tuna watu wana akili matope, eti wakaniambia hicho chuo mbona nataka kujenga huko Uchagani kwao. Pumbavu mtupu. Tunaongozwa na majamaa ya namna hiyo, yaani tunaongozwa na viongozi ambayo ni mashamba za kutisha. Ni hivi ndugu zangu, mimi naongea kwa hasira kwa sababu ndio njia pekee ya kuwafanya mwelewe. Tunacheka na nyani, ndio sababu tunavuna nini? Mabua. Tumeshindwa kusimamia uchumi wa nchi yetu. Viongozi wote wa mkoa, wa wilaya, hawa wakurugenzi, ma-DC, ma-RC, hayo yote yanayotafuta ni uchawa na kujikomba kwa rais. Hakuna hata mmoja anayebuni hawa watoto wetu.
Ajira. Niambieni halmashauri moja hata ya Rombo ambayo kuna watu wanakaa wanasema Rombo mwaka huu kwenye shule na vyuo tutazalisha watoto 200,000. Basi hao watoto 200,000 tutafute miradi ya kufanya Rombo angalau watoto 40,000 wapate ajira. Kuna kitu kama hicho? Mijini tumekaa serikalini ni kula, wanalala nyumba za serikali, umeme wanalipiwa na serikali, magari yao ya serikali, hawajui kulipa simu, hata simu za mkononi wanalipiwa. Wakienda hata vikao vya kukagua choo wanajilipa posho. Hawa watu tukiwaambia gharama ya maisha ni kubwa hawaelewi, kwa sababu hata nyumbani kwao wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, nyumbani kwao hawanunui chakula, wanapelekewa vitu, wanaambia ni tafrija kwa ajili ya kuhudumia wageni. Huo ndio ukweli. Sasa ndugu zangu, angalieni kinachotokea Kenya. Wakenya wanajitambua, uongo kweli? Vijana wa Kenya wanajitambua. Juzi imepitishwa bajeti, na bajeti ikipitishwa, Tanzania na Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi wanapitisha siku hii moja. Kenya siku hiyo waziri wao amekwenda bungeni, amesoma mipango mipya ya kodi ya serikali ya Kenya. Unajua mabunge yanajadili mapato na matumizi ya serikali, alafu wakishamaliza mjadala wanatunga sheria ya fedha ili yote yaliyokubalika yanaingizwa kwenye sheria ya fedha. Siku ya kupeleka sheria ya fedha Kenya, waziri wao wa fedha anasema wanaanzisha kodi ya mkate ya 16% kwa mkate. Wanaanzisha kodi nyingine ya magari, kwamba kila mwenye gari kama ni shilingi milioni 100 basi utalipa kodi ya milioni 2.500,000 kila mwaka. Wakaanzisha na kodi ya simu ile ambayo ninyi mlishaanzishiwa hapa. Jeshi mnailipa tayari. Eti Tanzania wakawashauri Kenya, anzisheni na ninyi kodi ya simu. Ruto akabeba ujinga wa Tanzania akawapelekea wa Kenya, kwamba watoto wa Kenya nao sasa walipe kodi ya simu ya tozo. Ukirusha hela unalipa, ukipokea hela unalipa, ukinunua vocha unalipa. Sisi si mafala na sisi tulikubali. Basi wakapelekea wajanja wa Kenya. Wakaambia Mr. President, unatuchezea sana wewe. Kenya kwenye budget ya mwaka huu wamepitisha fedha ya kuendesha ofisi ya mke wa Rais Ruto, First Lady. Yaani mke wa rais aliyoko madarakani leo anatengewa bajeti yake na mke wa makamu wa rais naye akatengewa bajeti yake. Hata Tanzania tunafanya hivyo. Wakenya wakamwambia, bwana mzee, tumekuchagua wewe kuwa rais, hatukuchagua Mansapu. Biashara Mansapu malizana naye nyumbani kwako. Wamekataa. Sisi Tanzania sio mke tu au mume wa Samia. Sisi Tanzania mwaka jana tumepitisha sheria ya kuwalipa wake wa viongozi waliostaafu. Tuna watu matope. Yaani eti Mama Samia na sio nani? Mama Salma Kikwete. Ni mbunge. Wewe fikiria mtu kama Kikwete. Yeye mwenyewe ni mstaafu. Analipwa mshahara 80% ya rais aliyoko madarakani leo kila mwezi. Huyu rais mstaafu amepewa nyumba na serikali bure, hekalu. Huyu anapewa magari 4 kila mwaka, magari ma V8 ama manisa makubwa makubwa yale matatu. Analipiwa matibabu kokote duniani anakotaka. Kila mwaka anarushiwa yeye na mke wake waende kokote duniani, wanalipiwa tiketi na serikali first class ya ndege. Hawa wanalipa kodi yako. Sasa hawa bado mke akuridhika, mke ambaye ni mbunge. Huyu ni Kikwete, ana mtoto ambaye ni waziri na mbunge. Mke naye akaja Dodoma bungeni.
Mheshimiwa Spika, unajua sisi wake wa marais huwa tunateseka jamani. Baba akija huko amechoka, ana matatizo ya nchi, inabidi sisi tumliwazeliwaze, tumtonyetonye apumzike jamani, apate na usingizi. Then unatuletea mambo yako ya chumbani hapa kutuambia habari ya kumtosatosha mmeo. Nani ambaye hapa hana shida? Kuna mtu ana shida hapa? Watu hawapati usingizi kwa ajili ya matatizo. Je, mnatembea na nchi yote hii mnasema nini? Na bunge likapitisha kina Mkenda hawa. Wamepitisha sasa mke wa rais analipwa, yani wake wa marais wastaafu. Wacha yule rais aliyeko madarakani. Wakapitisha sheria wake wote ama wenza wote wa marais wa zamani na mawaziri wakuu wanalipwa, yani wanalipa mke kwa kufanya mapenzi na mmewe. Huo ni uchizi, ni ya matope. Samahani, unajua saa nyingine unapata hasira. Watanzania, hii ujinga huu ukifanya Kenya. Kenya leo nawaambia, Kenya leo wabunge wamekimbia mashangingi yao. Manake wakikutana na wananchi, wakiliona ni shangingi la serikali, wanachukua mawe, wanapiga. Itafika wakati Tanzania wakiendelea kufanya ujinga huu wa kutufanya Watanzania ni wapumbavu wa kulipa kodi, kwamba tunalipa kodi ili wao wakaishi kwenye pepo na sisi tuishi jehanamu. Ili jambo tutalikataa siku moja. Mnasemaje ndugu zangu wa Tarakea? Lazima tuonyeshe tuna hasira na maisha yetu. Nini? Ndugu zangu, nimalizie. Hakuna miujiza ambayo serikali ya CCM inaweza ikafanya leo baada ya miaka 63 ya kubadilisha uchumi wa nchi yetu. Hii nchi kwa neema tulionayo, wakiingia watu wenye vichwa wanaoelewa maana na thamani ya wananchi wake, miaka 5 ikifika 10, hii nchi inafanana na Kenya. Lakini tukiendelea na uduwazi huu wa kukuta mijitu ya CCM inatuibia kura na wanalala mtaani, itafika mahali polisi mtasema Mbowe nafanya uchochezi. Mimi ndio hivyo nafanya uchochezi, yaani nawachochea. Ifike mahali tuvae sura ya mbuzi, amesema Lema. Mnasemaje watu wangu? Mmenielewa sio? Sasa tunaanza kujipanga, na tunajipanga mchana kweupe na polisi wanaona. Kama kuna mtu na nia polisi, nyinyi ndio mmekuwa washirika wakubwa wa kutuibia kura zetu na CCM nyinyi. Uongo kweli? CCM, sikilizeni polisi. Hawa walimu, hawa wananchi hawa. Tulia, tulia. Tulia baba. Hawa wananchi ambao mliapa kuwalinda, mali zao ni pamoja na kura zao. Wacheni wananchi wafanye maamuzi. Msiwaingilie kwenye kufanya maamuzi nani aongoze nchi. Kwanza askari wenyewe mmepigika kama sisi. Askari wamepigika na walimu nao ndio washirika wengine kwenye wizi wa kura. Uongo kweli? Walimu wetu nao wamepigika. Ni hivi, hii kazi inatangaza Mbowe leo inawahusu polisi, inawahusu walimu, inawahusu watumishi wote wa umma, inawahusu wakulima, vijana wetu. Tutafute umoja wetu, kwa sababu wote tumepigika na tunatumika na hawa watawala kutesana wenyewe kwa wenyewe. Tukatae utawala huo. Hawa CCM bila polisi, bila wizi wa kura, tukiwa shupavu, hawa ni wepesi, tunawatandika asubuhi. Kumbukeni watu wa Rombo, tulia. Mwaka 2015 uchaguzi ule, majimbo 9 ya mkoa wa Kilimanjaro tulibeba majimbo 5 ikiwemo Rombo na halmashauri zake. Uongo kweli? Mwaka ujao hatubebi majimbo 7. Mwaka ujao tunabeba majimbo yote 9. Arusha tulishinda majimbo 6 kati ya majimbo 7 ya mkoa wa Arusha. Tuliwachia CCM jimbo moja tu la Ngorongoro, na walivyokuwa na roho mbaya hawa wakaenda Ngorongoro wakahamisha wale Wamasai wakawapeleka Tanga Msomera. Simesikia? Ndio shukrani ya CCM. Sasa mimi nasema tujipange mapema.
Sasa hivi siasa ya Tanzania ni mbio za farasi wawili, Chadema na CCM. Chadema ni chama chenu. Kila Mtanzania wa Rombo, kila Mtanzania anayenisikia, maanake tunakwenda mubashara, ajue kichama ni cha kwake. Tumieni chama hiki, kipokeeni, kijengeni, kilindeni, kitoe viongozi waadilifu watakaoweza kusimamia maisha ya watu wetu. Hii jamaa CCM iko kwenye biashara. CCM ni kundi la watu wamegeuza nchi hii mali yao. Sasa lazima tuanzishe movement na tuonyeshe kwamba tumekasirika. Kazi hii sio ya kufanya na viongozi wawili walioko high table. Hii kazi ni ya kufanya na wananchi wote. Kila mmoja achukue nafasi na kazi ya kufanya. Nachoomba leo hapa Tarakea, siondoke hapa, lazima tupande mbegu. Na mbegu ya kupanda, naomba wajitokeze vijana jeuri na shupavu, wamama jeuri na shupavu, wababa jeuri na shupavu, ambao tutashirikiana nao watengeneze kitu tunachokiita kamati ya ukombozi Tarakea. Tumeunda Mkuu, tumeunda kule Mashati, tumeunda Holili, tumeunda kule wapi Useri, na hapa lazima tuunde Useri. Tumeunda kamati ya watu 60, wananchi wameingia chaji.
Mbele ya Mungu Chadema nitakulinda mpaka kufa. Mbele ya Mungu Chadema nitakulinda mpaka kufa. Naapa naahidi mbele ya Mungu Chadema nitakulinda.